Asante sana Jesse John. Pambano moja gumu zuri, kali la nguvu, dakika zote 90. Watu wameonyesha uwezo na kuhimili kishindo cha kila mwenzie au mpinzani. Cardiorespiratory endurance, muscle endurance, speed endurance imeonekana ya kutosha. Inaonekana kabisa watu walijipanga na walijiandaa kucheza awamu ya mwisho. Lakini niseme tu mechi zote zitakuwa ni ngumu kwa sababu kila timu inahitaji mechi moja. JKT Tanzania wako vizuri kwenye fiziki, wana mapungufu machache tu hasa kwenye finishing, lakini pia Yanga wanacheza vizuri eneo la katikati kuanzia nyuma, wanakosa tu mbinu sahihi za kutosha pale mbele, hasa kumalizia mipira inayotoka eneo la katikati, kwa maana ya kubadilisha mipira kutoka nyuma kwenye movement kwenda kuwa mabao. Lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri licha hii rabsha rabsha dakika za mwisho ambayo imeonekana tafran, wachezaji wamehemka na wakashikana kidogo mpaka kadi mbili za nyekundu zimetolewa. Lakini haya ni mambo ya kawaida katika mpira. Nadhani wenye dhamana ya kusimamia mpira, shirikisho la mpira Tanzania TFF, lakini bodi ya ligi wataangalia nini cha kufanya kuepusha mambo kama haya kwenye dakika hizi za majeruhi ama mzunguko wa mwisho kwenda kumalizia ligi ya Vodacom 2019 na 20. Haya mambo sio kutokea mara kwa mara, ni jambo ambalo linatakiwa kutokea kwa bahati mbaya sana, lakini bado mechi ilikuwa ni nzuri. Wana Dodoma wameona burudani na faida ya kuwa na timu ya ligi kuu. Uwanja umejaa, watu wamehemka, watu wameshangilia mwanzo mwisho. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Kabla hatujamaliza hapa, tumemwalika hapa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Dr. Abbas. Dr. Abbas, karibu sana katika studio zetu za kurushia matangazo. Pia ni msemaji mkuu wa serikali. Karibu sana.
Asante sana.
Umelionaje pambano hili?
Mechi ilikuwa nzuri ingawa ilikuwa na tension nyingi, lakini nafikiri watu wa Dodoma wameenjoy soka.
Na kuna changamoto ambayo imeonekana hapa Dr. Abbas ya watu wengi sana. Ile social distance kidogo imekuwa adimu.
Hilo sasa hivi tunakaa kikao. Serikali imetoa mwongozo, lazima uzingatiwe. Kwa hiyo tuonane baadaye.
Kwa maana kwamba watu wamekuwa wengi na mlisema kuwa na idadi ya watu kuingia uwanjani, ama sivyo?
Yaani lazima tutafute chanzo ni nini. Nasema serikali imetoa mwongozo, watu wamenawa, wamezingatia hatua nyingine. Kwa lazima tujue kiwanjani nini kilitokea. Kwa hiyo tupeni muda, nafikiri kabla ya mbili kasoro tutasikia.
Lakini mkuu, kuna hili swala la mashabiki wanatoka maeneo mbalimbali, wengine wanakuja kuona timu zao, pengine labda kuna kitu inatakiwa mkifanye hivi kuhakikisha kwamba nao wanapata hii burudani ili watu waweze kuondoa msongo wa mawazo, kukaa nje na sijui hilo unalifikiriaje Dr. Abbas?
Ndio maana tumesema tunawarejeshea burudani, lakini lazima tuzingatie kanuni za afya. Hata Mheshimiwa Rais jana amesisitiza. Sasa hivi amefungua matamasha, ameruhusu masuala mbalimbali ya kijamii, lakini kauli ya mwisho ni kwamba lazima watu wazingatie taratibu za afya. Sasa hapa kama ulivyosema kuna changamoto, kwa hiyo lazima tutafute ili chanzo ni wapi. Tiketi zimeuzwa nyingi au ni watu walikuwa wachache lakini wametanuka, wamenenepa sana labda kukaa nyumbani.
Inawezekana mkuu. Karibu sana, shukrani.
Kwa hiyo tutatoa taarifa baadaye.
Dr. Abbas huyo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Michezo, pamoja pia ni msemaji mkuu wa serikali, wanakaa kikao hivi sasa na pengine tutapata matokeo. Nishukuru sana watendaji.